Mifugo zaidi ya 10 wakifa kutokana na ugonjwa wa kimeta huko Bobasi, maeneo ya Nyacheki.
Namna kama anavyoripoti mwanahabari wetu Crispin Otieno, serikali ya kaunti ya Kisii tayari imetangaza karantini eneo huku shughuli ya chanjo ya mifugo ikiratibiwa kuanza mara moja.
Hali ya hofu inaendelea kugubika kijiji cha Sugubo maeneo ya Nyacheki, kaunti ya Kisii. Hii ni baada ya mlipuko wa ugonjwa wa kimeta kusababisha watu 6 kulazwa katika hospitali mbalimbali huku mifugo zaidi ya 10 wakifa. Tunawasili kwa James Nyaberi Ontuya ambaye hajui pa kuanzia wala kumalizia. Hii ni baada ya ng'ombe wake watano kufa mapema leo. Ajabu ni kwamba kutokana na uhaba wa vyakula walilazimika kuchinja ng'ombe aliyeathirika na ugonjwa huo wa kimeta.
Hata kuna mmoja wangu hapa mwenye alikula hiyo nyama, na kuna ndugu yangu mwenye ameathirika mkono, mwingine kichwa iliangalia nyuma, mkono inafura, hata ng'ombe zake ziliisha zote. Serikali.
Mita chache kutoka kwake Nyaberi tunakutana na familia yake Machogu. Hapa anatuonyesha uvimbe aliyoupata baada ya kula nyama ya ng'ombe wake aliyekufa kutokana na ugonjwa wa kimeta.
Ingine wanakula, ingine wanasika. Hiyo naisa ya kwanza. Ya pili inakufa. Inasimama hivi inaanguka inakufa. Hii ya kwanza inatoa damu. Kutoka damu mdomo. Hii ya pili inatoka damu nyuma.
Zizi lake likisalia bila mifugo baada ya kupoteza ng'ombe wawili hapa. Baadhi ya walioathirika wakilazimika kuteketeza mizoga ya mifugo wao. Serikali ya kaunti ya Kisii imechukua hatua ya kudhibiti hali kwa kuweka karantini mara moja ili kuzuia msambao wa ugonjwa huo.
In order that the animals will be saved, the farmers will be protected, and all human beings will be protected. Why? Because anthrax as a bacterial disease affects also human beings if not we don't have precautionary measures.
Tunajua kwamba wachache wamekuwa affected, wametibiwa, wengine wanaendelea kupata matibabu na wengine wamepona. Sasa kuelekea hapo, tumeelewana na wananchi kwamba hakuna kupeleka mifugo nje. Kaa na mifugo wako pale nyumbani, patia maji pale, tafuta chakula patia pale.
Bila shaka ni hasara isiyo na kifani kwa wale walioathirika kutokana na ugonjwa huo wa mifugo wa kimeta katika kijiji hiki cha Sungubo. Serikali ya kaunti ya Kisii ikishikilia kwamba imeweka mikakati kabambe ya kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huo zaidi. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.